Walimu wengi ambao sio walimu bora ni wale walimu wanakuwa waoga, yaani hata kufanya rotation ya sasa kwenye eneo la defense line, kama tunavyojua mpira katika eneo ambalo halipaswi sana kufanyiwa rotation ni eneo la ulinzi, lakini Steve Barker leo kaweka watu watatu ambao hawaanzi na wamempa clean sheet kwenye mechi ya leo. Kwa hiyo mimi kwangu nafikiri eneo la ufundi ndio eneo ambalo Simba sasa hivi wanajivunia sana, ukiacha ubora wa wachezaji mmoja mmoja, ni eneo la kuwa naye mtu kama Steve Barker. Ameweza kuibadilisha Simba kiuchezaji, ameweza kuibadilisha Simba kwa mchezaji mmoja mmoja pia. Ukitazama, ukiangalia performance ya mchezaji mmoja mmoja Simba, kadri siku zinavyoenda, kila mtu gemu yake inaongezeka. Muangalie Chama, muangalie Mligo wa leo, muangalie Ismail Ture alivyoanza, muangalie Chama alivyoanza, muangalie mtu kama Mligo anapocheza sasa hivi, muangalie yule Masinde. Ukiwa kama ulikuwa labda tunasema jela hivi umetolewa leo, unaletwa KMC, tazama, unajiuliza huyu bwana Victor Costa karudi tena uwanjani, kumbe ni bwana mdogo Masinde. Kwa hiyo hiyo yote ni mwalimu ambaye anaweza kumfanya mchezaji wake akacheza vile, kwa sababu kwanza mwalimu anakuamini, anakuongezea confidence kama mchezaji, ndio anakufanya. Ila kama mwalimu wa kuamini, mwalimu azungumzi na yeye, huwezi ukaperform namna hiyo. Kwa hiyo ni eneo ambalo la mwalimu pia ambalo ndo Simba linakuwa ni eneo lao mama sana kwa sasa hivi.
Ukiangalia namna ambavyo Simba imecheza hii leo, watu wengine wanaweza kusema labda wamecheza hivi kwa sababu wamecheza na timu ambayo haijawa sawa sana kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC Premier League, lakini kama mchambuzi na kama mdau wa soka unazungumziaje kauli kama hizi, watu ambao watazungumzia kusema kwamba Simba imeperform kwa namna hii ni kwa sababu tu ni timu ambayo ipo kwenye hali ya hoi bin taban?
Mtu atakayeongea hivyo atakuwa hajui mpira, atakuwa hajui mpira na afuatilii mpira. Juzi tumetoka kuangalia juzi tu hapo mechi ya Young Africa, mtu anaongoza na KMC, mtu wa mwisho. Angalia Yanga the way ambavyo wame struggle kushinda, angalia walivyo struggle pia kiuchezaji, uangalie KMC walivyocheza ile game. Kwa hiyo ukiingia vibaya hata na mtu wa mwisho anaweza tu kukutoa nishai. Huyu huyu Prison tunamzungumza, mechi ya kwanza ya ligi wamecheza nafikiri mwezi uliopita tu, Msajigwa ndo anapewa timu. Yanga wanafunga goli dakika za mwishoni kabisa, kama unakumbuka. Mechi ilikuwa bila bila. Huyu huyu Tanzania na Prison Yanga alivyocheza na Azam, Azam walivyo struggle na wao, umeelewa? Kwa hiyo mtu ambaye atazungumza maneno hayo unaona ni mtu ajui mpira, na cha pili huyo mtu afuatilii mechi. Umeelewa? Angekuwa hata ndo nakwambia, angeona hata mechi ya juzi ya Yanga tu na KMC, asingeongea hiko ambacho alichokuwa anaongea. Tena hizi timu ambazo sasa hivi ziko huku chini, ziko mkiani, zinataka kushuka daraja, ndio timu hatari sana kukutana nazo kuliko zile timu ambazo ziko katikati, ambazo wanajua sisi hatushuki daraja wala nini tupo. Lakini hizi timu ambazo zinataka kushuka daraja ndio timu hatari, timu ngumu. Angalia hata Ulaya leo Arsenal walivyo struggle na West Ham kwa sababu wanataka kushuka daraja wale. Angalia Manchester City mechi ya wiki tatu zilizopita na Burnley, ili alikuwa watu wengi walijua atamfunga goli nyingi ili azibe gap la yeye na Arsenal kwa magoli, lakini akamfunga goli moja tena kwa kustruggle, kwa sababu Burnley walikuwa wanajua tukifungwa hii mechi tumeshuka. Kwa hiyo hizi timu aina ya Prison ndio ngumu kukutana nazo na ndio timu mbaya sana kukutana nazo sasa hivi kuliko hizi timu za madaraja ya kati.
Manake kwamba timu inayoshuka daraja isichukuliwe poa kusema kwamba labda kwa msimamo wa timu hiyo labda ndo kwa sababu timu yoyote ile ambayo iko katika lenki ya juu labda ikapata matokeo basi wasichukulie poa.
Kabisa. Kabisa. Yaani timu hizi zinazotaka kushuka ndio mbaya, kwa sababu wao wanajua kabisa kwamba ili tupone, ili tusalie ligi kuu lazima tupate matokeo, lazima tupate alama. Ndio maana umeangalia hata leo Tanzania Prison walivyocheza, hawakuwa wanapaki basi, wanafunguka. KMC juzi na Yanga hawakuwa wanapaki basi, wanafunguka. Jana Coast hawakuwa wanapaki basi, wanafunguka. Kwa sababu gani? Na wao wanataka matokeo. Umeelewa vizuri? Ingekuwa matokeo wao bwana, matokeo sio nani, wangekuwa wanakuja wanapaki basi tu, tunataka alama moja tuondoke. Lakini na wao wanafunguka kwa sababu wanazitaka alama, na wao wanajua kabisa sisi sasa hivi ili tupone lazima tupate matokeo ili tuweze kupona. Ndio maana unakutana wao sasa hivi wanafunguka, ndio unakuta hivi wajana kala tatu, huyu wa leo kala nne, kwa sababu hiyo ya Sehemu waliokuwepo wanahitaji sana na wao kushinda game.
Tumlete kwako Allan Okello na Clatous Chota Chama. Kuna watu wanamfananisha Chama Clatous na Allan Okello. Kwa jicho lako la kiuchambuzi na kwa namna ambavyo unamfahamu Chama na Allan Okello kwa muda ambao ametumikia Young Africans, unampa nani credit kuhusiana na mechi ambazo amecheza na performance ya mchezaji Chama na Allan Okello, nani yuko bora kuliko mwingine?
Okello kumfananisha na Chama ni dhambi kubwa sana na ni kutukanisha tu mpira kusema kweli. Okello mchezaji mzuri, mchezaji ambaye ndo anaanza kuonesha, lakini Chama ni mchezaji ambaye tayari ameshaonesha tena kwa misimu mingi kwenye ligi yetu. Yaani tangu Chama aje kwenye ligi hii, mimi kwangu hajawahi kutokea namba 10 bora kama Clatous Chota Chama. Naelewa zamani huko mimi nilikuwa namshabikiaga mjomba wangu Haruna Moshi Boban, lakini tangu alivyotoa Chama sasa hivi mimi nimehamia kwake. Huyu ndio namba 10 bora kwenye nchi na hajawahi kutokea tangu yeye atue. Hawa akina Okello labda baadaye, yani aoneshe baadaye, kwa sababu Okello bado ana muda, umri bado wa kucheza, anao uwezo wa kucheza akatuonesha kama Chama au akawa zaidi ya Chama. Ila kwa sasa, unajua tunazungumza kwa sasa. Huyu Chama tunazungumza hapa, Chama mzee, angalia kwenye mechi anavyo perform, muangalie Okello anavyo perform. Umeelewa? Yaani unaona kabisa kuna madaraja mawili tofauti. Okello mchezaji mzuri sana, lakini kumlinganisha na Chama hapana, bado ana safari ndefu ya Okello kuwa Chama. Yaani Okello kuwa Chama ana safari ndefu, ndio maana amekuwa akija Pacome, sijui akija Azizi, akija nani, kila mtu anafananishwa na Chama, Chama, Chama. Na ndio maana huyo Okello naye kaletwa tena kwa Chama.
Kwa hiyo Chama ni kama reference yao.
Chama ndio mpira wenyewe, ndio ligi yenyewe ya Tanzania. Yaani Chama ni mtu ambaye anafikiria zaidi. Yaani Chama ukiwa mcheza mpira unaambiwa kabla ya kupokea mpira fikiria unaupeleka wapi. Yaani fanya maamuzi kabisa. Yaani mpira ukija nafanya hivi. Sasa Chama vyote viwili vinaendana. Yaani Chama yani akiwa na mpira ukija, yani anafikiria kwa usahihi na anafanya maamuzi kwa usahihi. Umeelewa? Kwa mfano Chama goli la leo. Yaani mpira mimi alivyopasiwa tu wakati ule Mbisa anakuja kwenye akili yangu sasa Chama hapo nyanyua hivyo hivyo. Na kweli akafanya hivyo hivyo. Yaani Chama ni mtu ambaye wewe mshabiki unachofikiria afanye ndo anafanya. Sasa hao ni wachezaji wachache sana ambao wana uwezo wa namna hiyo, wana maarifa ya namna hiyo. Yaani wewe Chama unataka afanye nini kwenye ligi hii? Mtu ana uwezo mzuri wa kupiga chenga, ana utulivu, anafunga, anaweza kupiga free kick vizuri. Yaani unataka afanye nini Chama? Chama mimi binafsi hao wanaomsema sijui na Okello wamuombe radhi. Yaani wakikutana naye au waseme tu kama walikuwa wanatania basi, ila kama wapo serious basi watakuwa wamtendei haki kabisa Chama kumfananisha na Allan Okello.
E bana, vita ya MVP inazidi kushika kasi. Faisal Salum amechangia goli 18, goli 10, assist 8. Allan Okello goli 12 amechangia, assist 7, goli 5. Lakini leo Clatous Chama anafikisha mchango wa goli 11. Vita ya MVP kwa jicho lako wewe unaona nani anaweza kuingia kwenye kinyang'anyiro hicho?
Kisu kwenye mfupa. Swali gumu. Nilivyoona tu ulivyomtaja Faisal, nikanaombea usimtaje Chama kwenye hilo swali lako. Ndio maana ukaona nikaanza kulisikilizia, nikasema hapa akitajwa Chama tu ndio mtu utaonekana unafiki.
Ndio.
Ila kusema kweli, kwa sasa hivi kwenye msimu huu,
Ndio.
kwenye huu msimu hakuna mchezaji ambaye anafikia ubora wa Faisal Salum Feitoto.
Feitoto.
Mpaka sasa tunavyozungumza by number na uwezo, Faisal kawaacha wenzake mbali sana. Umeelewa?
Ndio.
Kwenye swali la mwanzo lilikuwa ni Chama na Okello, si ndio?
Ndio. Ndio.
Lakini ukimweka hapo na Faisal kwenye ligi kwa sasa, Faisal anakalisha hawa wote. Yaani hawamfikii.
Knockout anawapiga.
Umeelewa? Yaani hata ukisema kwenye swali lako issue ya MVP, kama ligi inaisha leo, MVP ni Faisal Salum Feilasufu. Yaani bwana mdogo amezikosa nyingi sana, lakini hii ya msimu huu hii tumpe. Yaani kama ataendeleza hivi hiki anachokifanya kwenye hizi mechi zilizobaki, sioni mtu wa kumfananisha naye. Yaani Faisal kwa msimu huu, ukiacha huyu Mtanzania mwenzetu, ukiacha huyu anacheza Azam, kama unajua watu wana wachezaji wao, huyu sijui Okello, sijui Chama anacheza Simba. Tukiacha hayo yote, Faisal anastahili kuwa MVP. Faisal ndio mchezaji bora kwenye ligi yetu mpaka sasa kuliko wote, no doubt kwenye hili.
Swali langu la mwisho, kumekuwa na kama ni mechi za nje ya uwanja kama ndani ya uwanja. Yanga walikimbia uwanjani vyumba kubadilisha nguo pale JKT, lakini pia hata kule Zanzibar tulipata story kwamba Simba na Yanga wote hawakutumia vyumba ambavyo walistahili. Popat mtendaji mkuu wa Azam, mechi ya Yanga na Azam pale pale Mkapa raundi ya kwanza alalamikia kwamba vyumba vina harufu kali, harufu kama za kupuliziwa vitu hivi, lakini Azam jana wamelalamika kwamba wamekutana kitu kama hiko, wachezaji wao takriban 7 mpaka 8 wanaripotiwa kuumwa na sasa hivi wamelazwa. Wewe hili unalizungumziaje na nini suluhisho kwenye sakata kama hili, kwa sababu linachafua ligi yetu?
Ishu ya kupulizia madawa kwenye vyumba sio ishu, sio swala zuri. Yaani kama bodi ya ligi na TFF inabidi watilie mkazo sasa hivi. Waanze kufuatilia sana sana haya matukio ambayo yanaripotiwa, kwa sababu sasa hivi kila timu tumeona zinalalamika. Tumeona juzi Young Africa wameenda kubadilisha nguo kwenye nyumba ya mtu. Tulisikia sijui kuna wakati sijui Amani kule vyumba vilitobolewa, si ndio?
Ndio.
Kuna wakati kesi kama hiyo tulisikia pia Chamanzi, umeelewa vizuri.
Ndio.
Sasa haya matukio yanazidi kuwa mengi. Alafu ligi yetu unajua sasa hivi ni ligi bora sana. Haya matukio madogo madogo kama haya yanachafua taswira nzima ya ligi, umeelewa? Mimi niwaombe bodi ya ligi na TFF waanze kutilia mkazo ili swala, waanze kufanya sana uchunguzi, wafuatilie, kwa sababu tunakoelekea tutaanza pia pengine tukashuhudia kuona sasa wachezaji pia wakapoteza maisha. Umeona kwa mfano hali kama unaosema wachezaji wa Azam jana, umeelewa? Kwa mathalani pale akatokea wale akina Kibeku, mtu matibabu ameenda vibaya, mtu sana anapoteza maisha. Kwa hiyo kuna hiyo issue ya sijui kupulizia vitu, kuna issue sijui hiyo ya kwenye vyakula sijui na nini, hivyo vyote nafikiri bodi ya ligi na TFF watilie sana mkazo. Hiyo ni kitu kibaya sana ambacho kinataka kiwe kama mazoea kwenye ligi yetu, ambapo kikizoeleka kitakuwa ni kibaya na kitaharibu taswira nzima ya ligi, na mwisho wa siku ligi yetu itapoteza sifa na ubora. Na tumeona ligi nyingi sana zilikuwa bora, lakini kwa vitu vingi vinavyoendelea vilipoteza sifa ya ubora, kwa sababu na wao kitaka wajue hivi vitu vipo. Why Yanga kama vile hawajaenda kwenye vyumba, ukiwauliza atakwambia tulisikia harufu kali hivi na hivi, sijui ulisikia Amani, sijui vyumba vimetobolewa, sijui. Kwa hiyo maana yake hivi vitu vipo. Kwa hiyo wasivifumbie macho bodi ya ligi na TFF, waishughulikie issue itaenda kutuchafua baadaye.
Kwa maoni yangu ningeweza labda kusema haya mambo yamekuwa yakijirudia, ni kama kwa mfano masuala ya kubadilisha vyumba, kubadilisha nguo kwenye nyumba ya mtu, watu kupitia mlango wa nyuma, ni kama swala la faini hivi limekuwa sio changamoto kwa timu nyingi, hasa timu za Kariakoo. Wamekuwa wakifanya hivyo misimu nenda rudi, wamekuwa wakirudia kitu kama kile. Kwa maoni yako wewe kama mchambuzi, unadhani suluhisho labda ingekuwa nini? Kwa sababu tumeona hizi timu masuala ya faini, ukisikia mchezaji akafanya kitu fulani, mashabiki wanachanga, ama timu imeingilia mlango wa nyuma, mashabiki wanachanga, ama viongozi wanatoa pesa, ni kama sio tatizo kwao kwenye swala la pesa. Kwako wewe, lipi suluhisho kuelekea misimu ijayo, hasa msimu ujao?
Nafikiri kwenye ishu hiyo ya faini na adhabu wanazotoa ni upo sahihi, inatakiwa pia waziangalie kama watu wanarudia rudia na wanafanya kwa maksudi. Unaona zingine, unaona kabisa wanafanya maksudi, wanajua kabisa tutapigwa faini kiasi hiki ambacho tunamudu, wanapigwa hizo faini. Kwa hiyo wao kama bodi ya ligi na TFF inabidi waangalie jinsi gani pale wataweka kidogo sheria iwe kali kidogo, meno yawe makali ili wajirekebishe. Lakini mimi kwenye ishu hii ya sumu sijui harufu kali hapa, mimi vilabu naweza nikasema kama hizi ishu zinafanyika kweli, alafu bodi ya ligi na TFF wasipofanyia kazi yaani hizi ishu tunasema kuzipiga marufuku au kuzifanya zikaisha zisiwepo, watakuwa ndio wamefanya lamana, kwa sababu mtu anaona kabisa hapa kuna harufu kali, umeelewa? Au kuna viashiria ambavyo sisi kama tunaenda kuzurika kupoteza mchezo. Unajua, kwa mfano ishu kama ya dabi ya Simba na Yanga, ile ni mechi ya watu ya maisha yao inaamua. Kuna baadhi ya watu, umeelewa, kuna watu wanapoteza maisha, watu wanapoteza vibarua, umeelewa, kupitia zile mechi. Kwa hiyo watu yupo lazi ule mtu akiona kuna dalili hizo za kutaka yeye kurostishwa, kuzoofishwa ili apoteze hiyo mechi na kutoenda katika vyumba ili atoe tu hiyo faini, Wataona lazi bora wakapigwa hiyo faini, hata wataiweka hata kubwa namna gani, watu wataona bora tu wapigwe hizo faini ila wasiingie kwenye hivyo vyumba, umeelewa? Kwa hiyo bodi ya ligi na TFF ndio watu ambao wanatakiwa sana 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 watilie mkazo, warekebishe hii issue. Maana yake wasiporekebisha hizi issue zitaendelea, watu wacha. Kwa hiyo hao ndio watu ambao wanatakiwa wa kwanza kuwajibika kwenye hiki kinachoendelea.
Bana, shukrani sana mchambuzi.
Nashukuru sana ndugu yangu.